Mimi kwa majina naitwa Alimasi na Yesu, natokea mkoa wa Tabora, Sikonge, wilaya ya Sikonge.
Umetoka Tabora?
Tabora.
Aha.
Nimefika juzi hapa.
Umetoka Tabora umefika juzi hapa.
Fika juzi hapa. Kiza maombi komboa familia saa 3 usiku.
Ulikuwa unasikiliza?
Kwenye TV.
Ndio.
Lakini nimeendelea kuyafuatilia, natumia maji ya nyumbani na mafuta ya kula.
Ndio. Unachukua maji ya nyumbani kwako na mafuta ya kula unainua kwenye TV.
Nyumbani kwangu na mafuta ya kula. Nainua kwenye TV tayari nayafanyia kazi unavyoelekeza, na mimi nafuatilia hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwenye biashara yangu nilitumia kumwagia, huwa na biashara ya genge huko wilaya ya Sikonge huko, biashara na biashara ya genge.
Wapi? Ah.
Basi nikawa natumia kumwaga kwenye biashara yangu.
Ndio.
Baada ya kumwaga, baada kama ya mwezi mmoja, ikawa imekufa nyoka koboko ndani ya biashara yangu.
Ah. Ndani ya biashara yako nyoka akafa.
Kafa.
Aha.
Baadaye nikawa nimetafuta simu ili nipige, nikawa nimekosa, nikawa nimepiga picha za kawaida nimekuja nazo hapa.
Ah. Aha.
Alafu na polini kwangu huwa nachonga mizinga. Huwa nachonga mizinga lakini asali sipati.
Asali upati.
Lakini nikawa nimetumia hayo mafuta kwenda polini kumwaga na mchanga, nikawa nachanganya mafuta ya kula na maji kwa maombi unayoelekeza, na mimi nikawa nafuatilia hivyo hivyo.
Ndio. Ah. Aha.
Lakini mwaka huu nimeona nimebangua dumu 70.
Ulikuwa unabandua dumu ngapi?
Wakati nabangua dumu 15 mpaka 20 kila mwaka.
Kila mwaka. Mwaka huu baada ya kutumia mafuta ya upako
Mafuta ya kula tu ya upako ya alizeti hayo.
yale alizeti unainua na unaenda kuachilia.
Alizeti nainua.
Nini kimetokea?
Yesu kanishindia, nashukuru nimefanikiwa, nimepata dumu 70.
Umepata dumu ngapi? Pokea na wewe mafanikio in Jesus name. Ulikuwa unapata dumu 15, 10, 20.
15 mpaka 20.
Baada ya kutumia maji ya upako, mafuta ya upako, umepata dumu 70.
Baada mafuta ya upako 70. Alafu hapo bado na watu wameniibia mizinga ingine ilikuwa inakatika kamba inaanguka inazidiwa uzito wa asali.
Asali zinazidi mpaka zina biashara yako ikazidiwe na wateja. Nenda ukazidiwe na mafanikio in Jesus name. Aha.
Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu, nimekuja na asali na sadaka nimekuletea kwa shukrani kwa matendo ulionitendea.
Ah. Umeleta na asali. Nani amekutendea?
Nashukuru anitendea Yesu.
Pigia Yesu makofi. Mwamposa ni mtumishi wa Mungu.
Mwamposa is a servant of God.
Yesu ndiye anayetenda.
Jesus is the one that is working.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unayo furaha?
Na furaha sana.
Kwa umetoka
Nimetoka mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge.
kwa ajili ya kuja kushukuru.
Nimekuja kushukuru.
Nani mtenda miujiza? Umepakwa mafuta, biashara yako kuanzia sasa itafanikiwa na utastawi sana. Kama ulivyofanikiwa kwenye asali, biashara yako nayo itazidiwa na wateja. Nenda ukafanikiwe.